Ndio safari imeng'oa nanga kusaka katiba mpya, lakini ilivyo ni kwamba huenda historia ya mwaka 2005 ikajirejelea na kuzua mgawanyiko mwingine baina ya vyama vya kisiasa jinsi ilivyokuwa wakati wa ndizi na chungwa, huku ODM na PNU vikiwa tayari vimechukua misimamo mikali kuhusiana na kielelezo cha katiba cha sasa hata kabla kielelezo hicho kuwasilishwa bungeni.
Kwetu ni msimamo ni moja, no constituencies, katiba ikae kando kwanza.
Vigogo wanaotizamwa na Wakenya na ambao hawakutarajiwa kupaza hisia zao hadharani hasa wakati huu pia wameonekana kuingia kwenye majaribio. Waziri Mkuu Raila Odinga siku 9 zilizopita akasimama kwenye jukwaa mtaa wa Kibera na kuahidi kutosema lolote kuhusiana na kielelezo hiki.
Na mimi na Kibaki tumekubaliana sisi tusiseme maoni. Manake Raila akitoa maoni wataanza, oh, Raila ra, pa, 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 pa. Kwa hivyo mimi mnaona na kusema hivyo.
Lakini muda si muda,
Nguvu rais mpaka ipunguzwe, tuwe na waziri mkuu, ama sivyo, ambaye atakuwa anatoa wajibu kwa bunge.
matamshi ambayo yamejiri huku vyama vya ODM na PNU vikionekana kutofautiana vikali kuhusu vipengee kadhaa katika kielelezo hiki, hasa swala la mfumo wa utawala. Kwa upande wake, chama cha ODM kimeonekana kuunga mkono mfumo wa utawala kupitia bunge pamoja na kuwepo waziri mkuu mwenye mamlaka, huku PNU ikidai mfumo huo haufai.
Yeyote ambaye ndiye atakuwa kiongozi wa taifa, awe ataitwa president ama prime minister, lazima apigiwe kura na wananchi mashinani.
Na shida zote wa Kenya imetokana na hiyo kitu inaitwa one center of power.
Isitoshe, vigogo wakuu pia wameonekana kuegemea upande wa watumishi wa umma ili kupaza hisia zao. Mapema mwezi huu, mkuu wa utumishi kwa umma Francis Muthaura akadaiwa kuandika barua kuwataka watumishi kwa umma kutoa maoni kuhusiana na kielelezo hiki, jambo ambalo halikupokelewa vyema na Waziri Mkuu Raila Odinga aliyedai kuwa huenda maoni hayo yakaegemea upande wa PNU na hasa rais.
Permanent secretaries are Kenyans. DCs hawa wote ni Kenyans. Our doctors are Kenyans. Kila mtu atoe maoni yake.
Kwa sasa swala ambalo limo kwenye akili za kila mmoja ni je, wanasiasa watawahi kukubaliana na kusoma kutoka ukurasa mmoja au tutasalia kurejeshwa nyuma na tofauti zao? Zubeida Koome, KTN Leo.